Hekima ni pale unapokuwa na hasira ukaamua kunyamaza, kupisha rabsha, kwa sababu mara nyingi hasira zinapunguza uwezo wako wa kufikiri. Hasira zinapunguza uwezo wako wa hekima, busara. Hasira zinakufanya uamue kwa mihemko, kwa hisia tu, na wakati ambao hasira zikiwa zimeyeyuka, utajikuta ulifanya maamuzi ambayo sio ya busara. Mara zote tunapokuwa na hasira, tujitahidi kutofanya maamuzi, tujitahidi kutozungumza kwa wakati ule. Ikibidi unaweza ukapisha eneo lile ili uweze kuondoka na kuacha hali ikiwa salama, kuliko kuendelea kubaki pale, kwa sababu ukibaki mazingira yanaweza kukushawishi kuzungumza. Kumbuka tayari hasira zimeshakuvaa. Hasira zinakufanya wewe uondoe kabisa hekima na busara ulionayo. Tukiamua kwa hasira, mara nyingi sana matokeo yake huwa ni mabaya. Na ndio maana Waswahili wanasema hasira hasara. Tusiwe tunaamua maamuzi kwa kutumia hasira, tutajikuta tumeumia. Wapo watu wameacha wake zao kwa sababu ya hasira tu. Baadaye hasira inapotoka anaona kwamba alifanya makosa. Wapo watu wameomba taraka kwa waume zao kwa sababu ya hasira tu. Baadaye hasira zinapotoka anajiona kweli alikosea. Wapo watu wamefanya maamuzi magumu kwa sababu ya hasira, na wengine wanafikia hatua hata ya kunywa sumu, kujiangamiza katika maisha yao kwa sababu ya hasira. Hasira hasara siku zote. Hasira hazijawahi kuwa na faida katika maisha yetu. Tujitahidi sana tuwe watulivu tunapokuwa na hasira. Wapo watu wamepoteza mali kwa sababu ya hasira. Kuna mtu anachoma gari lake kwa sababu ya hasira. Kuna mtu ameshawahi kuangamiza mali kwa sababu ya hasira. Tujitahidi sana tusiwe tunafanya maamuzi kwa kutumia hasira. Asante, mpaka wakati mwingine, subscribe channel yetu.